Sasa linapokuwa linauma kama hili swala, naliona kwamba linakwenda mbele nyuma nyuma mbele, mimi inabidi lazima nizungumzie. Leo watu hawataki Manara, lazima tuseme kwamba Manara hatakiwi ndani ya Yanga.
Juma Magoma, Juma Magoma.
Kawagawa watu. Leo Yanga mwenyekiti na kundi lake, lazima tuzungumze kwamba mwenyekiti utaendesha vipi klabu ukiwa na kundi lako. Tena nazungumza kabisa kwamba mimi sikuchagulia wale wote wasionipa kura, siwezi kuwa nao.
Mbona umekuwa miaka yote wewe ni mpinzani ndani ya Yanga?
Naam.
Juma Magoma, utaacha lini choko choko? Hujawahi hata wakati mmoja kuwa pamoja na uongozi, pamoja na wanachama watiifu. Utaacha lini choko choko za Yanga, Magoma?
Hata pale wataona kwamba Magoma ana umuhimu ndani ya Yanga Afrika, tuwe naye pamoja. Lakini ukishaanza kugawa makundi, basi mimi nitakuwa siko na uongozi. Siwezi kuangalia vizuri uongozi, nitaangalia nyendo zao zinakwenda vipi.
Yanga, Magoma,
Kwisha. Atanielewa, atanielewa.
Magoma.
Atakayeniona mbaya, basi mbele atakuja kuona.
Magoma, Yanga ina wanachama wengi kuliko wewe. Kwa nini ni wewe tu kila wakati? Kwa nini kila wakati wewe tu ndo unazua choko choko, Magoma?
Ninawasemea wao kwa sababu wao hawawezi kusema.
Wamekutuma, wamekutuma.
Nasemaje?
Wamekutuma, wamekutuma,
Sauti inazungumza hapa ni sauti ya umma wa Yanga ambao wanachukizwa na mwenendo wa uongozi pamoja na mdhamini.
Magoma, wamekutuma,
Leo haiwezekani mwanachama wa Simba ukamleta Yanga Afrika aje kufanya kazi. Kitendo cha tunakujua wewe Yanga.
Magoma, Magoma, turudi, Magoma,
Kwani wao wangekutaka wewe utangaze pale, kutangaza kazi anayofanya Manara, kungekuwa na kosa, si Yanga mwenzetu tunakujua.
Magoma, Magoma, Magoma,
Haiwezekani mwanachama wa Simba anajua kindaki aje akaletwa Yanga aje kupewa kazi aje kuiongoza Yanga.
Magoma, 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 Magoma.
Wapi na wapi? Siku hizi katika Yanga Day kwamba tunampenda Manara kwa sababu ya baba yake.